Chelu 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 che chelu chelu. Che chelu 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 che chelu chelu. Che chelu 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 che. Che chelu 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 che chelu. Ndiyo, nakusikiliza.
Nashukuru mganga, uliweza kunisaidia ukamvuta mume wangu. Ni kweli amerudi, lakini bado hajatulia. Ulinipa ile dawa ya limbwata, nikafanya makosa kidogo tu, chakula kile akala mtoto wangu. Naomba unisaidie mganga, kama ikiwa limbwata ile limeweza kushika vile kwa mtoto wangu, naamini kwa babake itakuwa ni mara mbili ya pale. Huyo unisaidie mume wangu aweze kubaki nyumbani. Nampenda sana mume wangu, naipenda ndoa yangu. Mume wangu awe wa kwangu mimi tu mganga, na hicho mimi kwako wewe nakiamini kabisa kwamba mume wangu atabaki kuwa wa kwangu mimi, asimpende mwanamke yoyote hapa duniani, wala asiwe na ukaribu na mwanamke yoyote, yaani aone kila mwanamke ni adui yake. Mganga, naamini hilo kwako linawezekana.
Tatizo wewe ujielewi. Wewe unapewa masharti unashindwa kuyafanyia kazi. Nimekupa dawa ya limbwata, unampa mtoto anakula. Hivi wewe bichwa lako boksi au bichwa lako lina maji hilo? Bichwa kubwa kama sintenki, lakini akili kijiko. Inatakiwa ukipewa masharti unafuata kama ulivyoambiwa, sawa? Bichwa kama jaba ovyo. Kwa nini mbabaifu wewe? Ninakupa tena dawa ya limbwata, hakikisha unampa mumeo. Ukikosea safari hii na kupiga mbonga mkonzi kana na kupiga mkonzi wa utosi. Ushai kupigwa konzi wewe? Kila ukilikumbuka katika maisha yako unakwepa, kila ukilikumbuka unakwepa tu, unakwepa. Ngoja nikupe dawa. Wakulungwa, wakulu, wakulu. Ai, we mama, we mama limbwata. Ai, we mama, we mama limbwata. Ai, we mama, we mama limbwata. Umeiona hii? Hii ni dawa ya limbwata. Hakikisha unamwekea mumeo kwenye chakula, sawa?
Sawa.
Ukikosea masharti utajuta. Adhabu yangu nadhani unaijua. Kamata. We mama, we mama limbwata. Ai, we mama, we mama limbwata, unaweza ukaenda. Ai, we mama, we mama limbwata. Ai. We mama, we mama limbwata.
Mume wangu huyo jamani.
Eh, asante sasa hizi mke wangu.
Karibu. Salama.
Haya.
Yaani babangu leo umefika muda mwafaka.
Kuna nini tena?
Nimekuandalia chakula kitamu sana mezani ambacho najuaga ndio kitu unachokipendaga.
Ah, chakula tayari.
Ndio.
Ah, nipe nile. Nimechoka leo, kazi za leo shughuli. Kibarua ni kizito. Nimekutana na watu hawa hawajielewi. Unaongea na mtu mbishi, haamini kitu mpaka akione. Yaani kuna watu ni wajinga. Naomba chakula hiki.
Pole sana mume wangu.
Usijali.
Hayo ndio mapambano yenyewe.
Wewe acha.
Au nikupe tuishi.
Leta tu hapa, leta tu hapa.
Ah, subiri subiri.
Amepika mayai leo?
Sio ndio unapendaga mayai sana.
Leo umeniweza. Asante ndio.
Karibu sana na chakula.
Usijali. Vipi tena?
Mume wangu, kwetu tumeambiwa kwamba ukimnawisha mtu mikono unatakiwa kumfanyia vile ili asije akakuchukia.
Na mimi sitaki unichukie mume wangu.
Basi sawa. Nashukuru kwa kunifundisha mambo ya nyumbani kwenu. Hiyo Tanga hiyo.
Tanga ndio. Mgera Handeni hiyo ndani ndani huko. Karibu mume wangu chakula.
Asante. Kumbe Mgera hiyo?
Hii Mgera moja.
Hamna shida mke wangu.
Karibu sana mume wangu, pole na majukumu.
Oh, usijali. Usijali. Ndio kazi tena. Unaona kazi nyingine lazima utumie akili nyingi. Ukiwa mbishi unaweza ukatoboa.
Pole na majukumu.
Na imeandikwa mwanaume atatafuta kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu.
Ndio.
Kwa mimi kupambana na changamoto za kazi ni kawaida.
Kawaida. Maji ya kunywa haya hapa nimekuwekea pembeni.
Hamna shida. Hamna shida mke wangu. Kila kitu kitaenda sawa.
Ndio. Si pole sana. Vipi chumvi imezidi?
Ah, kawaida.
Okay.
Mke wangu. Mama watoto.
Niambie mume wangu, shida ni nini?
Naomba nisamehe sana. Naomba unisamehe mke wangu kwa haya ambayo nitakwenda kuyazungumza. Mke wangu, nisamehe kabla ya kuzungumza chochote na kuomba. Naomba unisamehe mama watoto. Nimeyafanya mengi sana kwako, lakini sikuwa na lengo baya. Ni vijana tu wa mtaani wanajiita watoto wa 2000. Kuna mwanamke nilikuwa natembea naye anajiita yeye ni mtoto wa 2000. Ndio alinichanganya sana mpaka nikashindwa kuitekeleza familia yangu kila kitu. Lakini sina lengo baya mke wangu, naomba unisamehe. Nisamehe mke wangu, nakuomba. Mama watoto wangu, furaha yangu ni wewe. Wewe ndio tegemezi langu. Hata kama napambana huko nahangaika, lakini wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Naomba mke wangu nisamehe.
Mume wangu, basi yameisha. Pole sana kwa yote uliyokuwa unapitia. Na mimi leo nafurahi kuwa na wewe karibu. Nafurahi hata kusikia maneno yako ambayo yanapenya ndani ya mtima wangu. Nakumbuka ahadi nyingi sana ambazo uliniwekea mimi kipindi cha uchumba wetu. Kwa hiyo hiki kitu mimi nimefurahi sana. Naomba mume wangu uwe imara, uwe baba kweli, tuweze kumtunza mtoto wetu. Na mimi nimekusamehe kuanzia leo hii hapa.
Kweli?
Ndio, nimekusamehe.
Asante mke wangu. Asante mke wangu. Unajua thamani yako kwenye moyo wangu ni kubwa sana. Sawa. Tafadhali nikikutana na changamoto yoyote nitakuelekeza na siwezi tena kurudia upumbavu niliofanya. Nitakuwa nawahi kurudi nyumbani. Sawa?
Sawa mume wangu.
Hamna shida.
Ah, baba na mama. Nawaona.
Vipi?
Nilikuwa hapo nje nacheza mpira hapo.
Tunaomba tupishe kidogo, tuna mazungumzo na mama yako.
Wewe mimi nikaenda kunywa maji.
Mke wangu. Nimefurahi kuwa na wewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Na kitu kikubwa ambacho mimi nataka nikuambie, ujitahidi sana kuepuka hawa watoto 2000, kwa sababu watatuharibia maisha yetu, wataharibu hata ndoto ya mtoto wetu, kwa sababu mshana yeye anajifunza kila kitu kutoka kwako. Kama wewe leo utashindwa kumtunza yeye na utashindwa kunitunza mimi vizuri, kama hutaijali hii nyumba, na yeye hawezi kuja kutunza familia yake, hawezi kuja kutunza watoto wala mke wake, kwa sababu msingi wa mshana ni wewe baba.
Naomba uwe kichwa mume wangu. Mwanaume ni kichwa cha familia. Tunaomba hii nyumba isimame. Mimi niko tayari kukupokea kwa mikono miwili mume wangu, na wala sipo tayari kukupoteza tena.
Nimefurahi sana kuwa na wewe mke wangu. Unajua nimekaa nikachunguza. Nikikukera tu basi hata huko kazini nakoenda mambo yangu hayaendi. Haki ya Mungu vile. Lakini nikakupigia tu simu, ukiona nimekupigia simu mchana nikakwambia mke wangu umeshindaje? Ah, basi kule mambo yanaenda hivi. Eh, wewe ndo nyota yangu. Sawa. Alafu chakula cha leo ni kitamu.
Oh.
Mke wangu kumbe muda mwingine unajizimaga data tu. Ehe, yani ni bora tulivyoonana wewe mwanamke. Naomba unisikilize vizuri na nitakayoyazungumza uyaweke akilini. Mimi tangu nimezaliwa mpaka sasa hivi sijawahi kutawaliwa na mwanamke, na hata mke wangu nafasi hiyo hajawahi kuipata. Lakini wewe nimekupa ka nafasi kadogo, lakini mwenzangu unavimba, unajiona ushamaliza tayari, umenimiliki, umeniweza. Kama unavyojiita wewe ni mtoto wa 2000. Sasa basi, kama wewe ni mtoto wa 2000, mimi ni mtoto wa 70. Maisha hayo sina. Kuanzia leo ninavyozungumza, mimi na wewe, me and you, tukikutana barabarani unione kama Oysterbay au Central Zone au Mlimani City. Kaa mbali na maisha yangu.
Naona mwenyewe ushamaliza kuongea maneno ya kistaarabu, maana sio ya kishenzi. Hivi wewe una akili timamu wewe? Eh? Unayoyaongea yanatoka kwenye kichwa chako au umetumwa na mkeo? Sikiliza nikwambie, mimi sijui kuachika na sitoachwa. Sijui unanielewa? Habari ndio hiyo.
Wewe usizungumze maneno hayo tena, koma kuzungumza huo ujinga. Mimi mwenzio serikali inanitegemea, usinifanye nikaanza kuonyesha cheo changu ni kipi. Kaa mbali binti na maisha yangu, usijitie wewe mtoto wa 2000, nitakuumiza.
Weka tena koma. Tena koma ukomae mwenyewe. Sijui unanielewa? Wakati unanifuata mbona kuniambia koma? Wakati unanitongoza kujua kama kitoto cha 2000. Eti kama mimi wa 70, sijui wewe. Kwa taarifa yako mimi nishakwambia siwezi kuachwa na sitoachwa. Na sina ratiba hizo. Sijui unanielewa?
Unang'ang'aniaje? Mimi na wewe tumekutana barabarani, tuachane barabarani hivyo hivyo kama tulivyokutana. Kaa mbali na maisha yangu binti, naongea kwa mara nyingine, kaa mbali na mimi.
He, safi. Hiyo nzuri. Sio nataka kuniacha mimi? Yaani wewe kabisa kwa akili zako umekaa ukatulia maele mimi na mwacha mtoto 2000. Asubutu. Hey, naomba ukajipange upya.
Wewe dada wewe. Wewe nakuita dada. Na japokuwa sina undugu na wewe. Nakuita dada japokuwa sina undugu na wewe. Naomba ukae mbali na maisha yangu, nakuomba. Please. Achana na mimi.
Sawa, kama akili yako ndo nakutuma hivyo ni vizuri sana. Hiyo nzuri.
Au sio?
Eh.
Ndio ukiachwa uachike sasa.
Isha.
Yaani ukiachwa uachike, ukubali umeachwa.
Hamna shida.
Eh.
Yaani si tulijua umekufa shoga yangu. Husna unatutisha. Kwa nini hutaki kutuweka wazi? Sisi ni damu zako, sisi ndo ndugu zako wewe. Yaani unatuogopesha kabisa yani.
Isitoshe, sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Hii hali imekuwa endelevu. Na hutaki kutuambia unasumbuliwa na nini. Yaani wewe ni kudondoka, ni kuinuka, ni kudondoka, ni kuinuka. Hutaki kusema tatizo lako. Utaficha mpaka lini? Na sisi ndo ndugu zako, ndo marafiki zako. Unaumwa nini?
Pia Madina, hakuna chochote kinachonisumbua.
Ni kawaida tu.
Ila kumbuka, mficha maradhi umauti umuumbua. Wewe unaficha, unaficha, sio nitakuja kumwambia nani. Kuna leo na kesho. Sisi hatutakuwepo hapa. Aya, atakusaidia nani? Sisi kama ndugu zako ndo tunakuja tena hapa, tunakuta shoga yetu jicho limekutoka. Hutaki kusema unachoumwa. Kwa makini.
Hem, jaribu kutuweka wazi tafadhali. Alafu unasemaje eti ni hali ya kawaida? Mtu unataka kufa. Kweli unasema eti ni kawaida kweli Husna?
Kitu msichokijua, mapenzi ndo yanayonitesa.
Mapenzi?